Pride.
Baadhi ya wawekezaji nchini wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuongeza fursa za uwekezaji wa ndani wa vifaa vya ujenzi kupitia miradi mbalimbali ya ujenzi ya miundombinu inayotekelezwa nchini.
Naitwa Isama Kasaka, ni meneja masoko kutoka kampuni ya ALAF Limited. Leo hapa Iringa tumezindua tawi letu jipya ambalo litahudumia na kutoa huduma ya mabati na vifaa vya ujenzi kwa wananchi wa Iringa na pia mikoa na wilaya ambayo inazunguka mkoa wa Iringa. Kwa ujumla tunaona kuna maendeleo makubwa zaidi. Kwa ujumla yale mazingira ya uwekezaji yamekuwa bora zaidi niseme, compare na huko tulikotoka. Lakini kwa sasa tunaona kwamba kuna jitihada madhubuti ya kuhakikisha kwamba sisi kama wawekezaji kunakuwa na mazingira bora, makampuni au tuseme taasisi za serikali ambazo tunashirikiana nazo zimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi kama wawekezaji hatupati shida au usumbufu au matatizo yoyote katika shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana serikali na sisi tunaahidi kuweza kuendelea kutoa ushirikiano. Tunapenda kuiomba serikali iendelee kutuamini sisi wazalishaji wa ndani kwamba tuna bidhaa bora, na katika hii miaka michache iliyopita tumejitahidi zaidi na sisi kuongeza ujuzi na teknolojia, tumewekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya soko ambayo yapo kwa sasa. Kwa muda mrefu sisi kama ALAF tumekuwa tunajitahidi kutoa huduma bora, bidhaa za uhakika kabisa kwa Watanzania, lakini tulikuwa tumefika katika mkoa wa Iringa, tulikuwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Arusha na Dodoma, lakini tukaona kwamba katika kujiongeza, lakini pia katika kuwajali wateja wetu tunahakikisha kwamba wanapata huduma bora kabisa kutoka ALAF. Basi tukasawishika na kuamua kufungua tawi letu hili hapa mkoa wa Iringa. Kwa ni rasmi limefunguliwa, tunawakaribisha wateja, projects mbalimbali ambazo ziko mkoa wa Iringa, viwanda, wafanyabiashara wote ambao watahitaji bidhaa za ALAF, tunapenda kuhakikishia kwamba watapata bidhaa kwa ukaribu zaidi, bidhaa nzuri na uhakika. Sisi kama ALAF tumewekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata bidhaa zilizo bora.
Mwalimu Charles Mwakalila, kaimu mkurugenzi manispaa ya Iringa.
Okay. Asante basi, naomba sasa mafundi, naomba sasa twende huduma yetu.
Niko hapa kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa ofisi ya ALAF kwenye manispaa yetu ya Iringa, na mimi kwa moyo mkunjufu kabisa ninawakaribisha ALAF ya Mheshimiwa Dkt.
Mafundi tusimame, tusimame. Wakati huo watu wa ngoma pia nao wanaweza wakaendelea pia kidogo, wajue hapa zilizopo hapa tunaonyesha maua.
Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umelenga kuboresha shule za msingi kwa Tanzania, na kwa manispaa yetu hii kwa mwaka huu unaoishia
Yes, mafundi tuingie sasa kukimbia madude letu. Asante sana, asante sana. Niombe mtu ambaye amesahau simu hapa
Juni 23 kuna jumla ya bilioni 1.2 ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa madarasa, vyoo pamoja na majengo ya utawala wa shule za msingi.
aipate hapa kwa MC Sawa. Kama ukijisahau kidogo kama unajua
Na malengo makubwa ya huu mradi wa BOOST, kwanza ni kukarabati shule zetu kongwe.
utanipata hapa, simu yenyewe inaitwa na simu yako. Yes, naitwa Ipigania hela, kwa hiyo nipo hapa nitahakikisha simu yako iko kwenye mazingira salama kabisa.
Unajua miaka 59 ya muungano wa Jamhuri wa Tanzania ni mingi.
Yes, mafundi tuingie tusimame, na wageni waalikwa mwingine pia na hapa taratibu, huko vizuri kabisa.
Kwa hiyo kuna shule ambazo zinahitaji ukarabati mkubwa, kutakuwa kuna shule ambazo zinahitaji ukarabati mdogo, lakini kuna shule ambazo zimechakaa zitahitaji kujengewa miundombinu mipya kabisa. Kwa hiyo tutafanya ukarabati wa kuvunja madarasa ya zamani na kujenga madarasa mapya.
Mafundi wote tusimame
Lakini kuna sehemu ambapo shule wanafunzi wamefurika, kwamba zimekuwa na ukubwa uliopitiliza, zina wanafunzi zaidi ya 1500 na kuendelea. Shule hizo mradi wa BOOST utajenga shule mpya kabisa ili kupunguza mrundikano wa wanafunzi katika hizo shule. Kwa manispaa ya Iringa, kwa kuanza kwa bajeti hii tunayoendelea nayo ambayo inaisha Juni, shule kubwa ambazo tulikuwa tumezitambua ni shule ya msingi Kitwiru, ina wanafunzi zaidi ya 1300 na kitu. Pale tumeamua kujenga shule mpya kabisa kupitia mradi huu wa BOOST, ambayo mpaka sasa jumla ya fedha shilingi milioni 470 zimeingia kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Kitwiru, itakuwa Kitwiru B. Unapokwenda pale Kitwiru kuna upande wa pili ambao ulikuwa hauna shule kabisa, na tumeshuhudia matukio mengi ya ajali za watoto wanaovuka barabara. Sasa katika kupunguza kadhia hiyo ndio tunajenga shule mpya ya Kitwiru B ambayo tunataraji mpaka kufikia Juni 30 itakuwa imekamilika, sababu fedha yake imeshaingia.
Friday Simbaya, Global TV, Iringa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.